Tajiri Mo Dewji amejua namna ya kuishi na watu wa huku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi ukipita kwenye peji yake ya Instagram, sio kila muda anaposti vitu serious sana. Kuna muda anaposti vitu for fun, kama tu sehemu ya kuchangamsha mashabiki zake, na wengi wanacheka sana kwenye posti wakimtania, na nadhani pengine hicho ndo kitu ambacho watu wengi wa mtandaoni wanataka kukiona, na yeye pengine ameshagundua hilo, that's why anawapa content za namna hiyo. Sasa kama ufahamu, tayari ameshaanza kutumia mtandao wa TikTok, kitu ambacho wengi waliona kwa hadhi yake labda isingekuwa sawa hata post nini TikTok, kwa sababu TikTok ni mtandao ambao hauko serious sana. Watu wanafanya ku lip sync video, vitu fulani vya kuchekesha na nini. Yeye atafanya nini? Hiyo video ambayo unaitazama hapo ndo video yake ya kwanza ambayo ameiupload kupitia akaunti yake ya TikTok, na aliandika baada ya siku, I mean siku inayofuata akisema kwamba watoto wake ndo wamemconvince yeye kutumia mtandao huu wa TikTok. Kwa hiyo watu wasichanganyikiwe wakadhani pengine labda yeye tu aliamua ama aliamka tu asubuhi na kusema anataka kutumia TikTok. Hapana, amefanya hivyo ili kuwafurahisha watoto wake ambao wamekuwa wakimlazimisha muda mrefu kuhusu yeye kuingia ama kujiunga na mtandao wa TikTok. Sasa leo ameweka hii posti inayomuonyesha akiwa amesimama hapa na pilot ama rubani, na pembeni hapo kuna ndege, and then ameandika rubani Mo atakuja hivi karibuni, nikipata vidokezo kidogo kutoka kwa rubani jinsi ya kurusha ndege. Pilot Mo coming soon, learning a few tips from the pilot. Sasa hii ni post nyingine ambayo imefanya watu wapite hapa kumtania na kucheka. Ndio mambo ya mitandaoni huku yanavyokuwa. Kuna huyu mmoja ameandika anasema kwamba hebu tuambie ukweli bro, nini kinakuchanganya? Mwingine ameandika bosi utajipakia mwenyewe, sisi wengine tutatembea kwa miguu. Huyu mwingine amesema usirushe kwanza bosi, mpaka Simba tuchukue ubingwa wa Afrika, hatupo tayari. Sawa. Huyu mwingine anasema kwamba utupeleke TikTok, akaweka emoji za kucheka. Mwingine anasema sawa boss. Mwingine anasema tuwekee TikTok boss, kacheka pia hapa. Mwingine ameandika boss bado tunakuhitaji. Oho. Huyu mwingine ameandika boss unatuchanganya sasa, mara TikTok mara sasa hivi unataka kuwa pilot, tushike wapi tuache wapi jamani? Mwingine ameandika kwamba Instagram inaenda kasi sana jamani, hatimaye tunampata Pilot Mo. Mwingine ameandika ujifunze na jinsi ya kuishusha tajiri. Au mwingine ameandika kwamba tukutane mjini TikTok. Asilimia kubwa wengi wanazungumza kutokana na video yake ya TikTok ambayo imekuwa viral sana, na yeye mwenyewe tu uamuzi wake wa kuamua kuingia TikTok kwa hadhi yake, unajua watu hawakutegemea pengine kuona anatumia mitandao kama hii, lakini watu wanaoshindwa kufahamu kwamba kuwa tajiri haimaanishi kwamba wewe hauwi binadamu kama binadamu wengine. Kuna muda unahitaji ku have fun, kuinteract na watu mitandaoni kama hivi. Kwa hiyo sio big deal, au sio? Ingawa yeye alisema kwamba kitu ambacho kimemfanya aingie TikTok ni baada ya ushauri ama kushawishiwa sana na watoto wake. Anyway, ukipitia sasa hivi kwenye peji yake, asilimia kubwa wengi wamekuwa wakicheka sana kumtania na vitu vingine kama hivyo. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.